5 hadi 16 katika kaunti ya Kwale wanapata mafunzo ya mchezo wa Tae Kwon Do ili kuwaepusha kujiunga na makundi ya kihalifu na dawa za kulevya. Mchezo huu unaosemekana kukuza nidhamu kwa watoto shuleni umevutia sana wavulana na wasichana katika klabu ya Kick Martial Art huko Diani.
Ni majira ya saa 10 jioni hapa katika ukumbi wa maonyesho wa Ukunda. Wavulana na wasichana wanaonyesha uweledi wao wa kurusha makonde na mateke ya taekwondo. Ni hapa ambapo wamekuwa wakifanyia mazoezi yao ili kuimarisha ujuzi wao kwenye mchezo huu. Walioanzisha mchezo huu mwaka 2007 katika kaunti ya Kwale wakisema wanaojiunga wamepiga hatua na wanalenga sana wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Sisi watu wa taekwondo tuna promote taekwondo katika mashule kwa sababu tunaamini mashule ndo vipaji viko. Mitaani viko, lakini sana sana kwa schools, hasa secondary schools and academies and primary schools. Michezo huu umechukuliwa kwa ubora sana.
Saidi za Kibundani huwa kuna wakora wengi na kuna watu wanavamia kwenye nyumba za watu. Sasa nilipenda kujiunga kwa sababu ili kuokoa wengine.
Taekwondo tusaidia tuwe na heshima nyumbani, tuheshimu wazazi, tuwasaidie na tusitoroke kama tunaja taekwondo.
Wanafunzi wanaopokea mafunzo haya wakiafiki kuwa mchezo huu umeimarisha nidhamu yao shuleni na nyumbani. Kuanzishwa kwa mchezo wa taekwondo katika kaunti ya Kwale ni kwa minajili ya kuwaepusha wanafunzi wanaokuwa kujiunga na makundi ya kihalifu na utumizi wa mihadarati, donda sugu ambalo limeteka vijana wengi eneo la Pwani.
Inatufundisha discipline, na tangu niingie taekwondo nimekuwa mtu mwenye discipline vizuri na heshima, na pia inafanya mtu awe mtulivu.
Taekwondo imenisaidia kuepusha wasichana wenzangu na kujiepusha pia mimi mwenyewe kwa yale magrupu ya wasichana yenye wanapenda kuongoza wenzao vibaya na kujiepusha kwenye mimba za mapema.
Watoto tukiwachukua wakiwa wadogo, wakiwa wana train, wanapata ile motivation. Pili, wanatoka katika ile drug abuse ama zile gangs ambazo zinaundwa huko mitaani. So mtoto akija hapa showground kutrain, ule muda akuwe na wale watu wabaya kule mtaani, anakuwa hapa anapata mafunzo yetu ya taekwondo vizuri.
Kuliko ajiunge na magenge. Juu mtu akikuja akifanya mazoezi akitrain, sidhani kama akitoka atakuwa na akili ya kwenda kwa hizo group mbaya mbaya. Juu atakuwa ametrain, amechoka mwili, akifika nyumbani ni kuoga na kupata chakula, akula, atarelax. Hatafanya mambo mingi. Inasaidia, taekwondo inasaidia na mambo mengi. Kitu ya kwanza ni lazima uwe na discipline.
Juhudi za wakufunzi na wanafunzi hawa zikikumbana na vizingiti kutokana na ukosefu wa vifaa na sehemu mwafaka ya kuendelezea mazoezi yao. Kwa sasa wakifanyia mazoezi yao nje kwenye banda hili.
These are indoor games, so we have to go at the hall and we train.
Inatakana tuwe na hizo hogo. Tuwe na hogo protector. Sasa hii wanaweza train hivyo. Lakini ikifika wakati kama ni tournament ama ikifika wakati kama ni sparring, tuseme kama ni shadow sparring, ni lazima wavae. Hogo tuko na pair mbili. Na pair moja ya hogo iko na 7500. So tuko na pair mbili. Vitu za sport ziko ghali sana.
Bila shaka mafunzo ya taekwondo kwa wanafunzi hawa yatakuwa ya manufaa kwa maisha yao katika siku za usoni. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Kwingineko, timu ya taifa ya kandanda ya Brazil ilianza mazoezi.